Hiyo ni yange, hiyo ni yange.
Kama hiyo ni yako na hiyo na si yenye imepita pasi ikuwe yangu.
Ah, Pepe wewe ni Mwaramu.
Pasi ni yangu yenye inapita.
Hapana, nilisema gari yote ya white inapita ni wewe ni Mwaramu, hata sitaki kucheza na wewe.
Wacha tungoje yenye sio white. Na pikipiki zote ni zangu.
Hapana, pikipiki zote ni zako pale.
Utaona nitanani
Hiyo ya white ni yange, hiyo ni yangu, hiyo ni yangu.
Lakini pikipiki hazipiti.
Si sasa hizo ndio zako hizo umechakua. Ah. Ah, mam, habari ya mwaka
Habari zenyu?
Mzuri.
mpya.
Nzuri.
Tukusie nini leo?
Anataka mayai ya kienyeji.
Ah, mam, aki ule mwenye anatuhusianga mayai ya kienyeji alipatikana na kashita achaleta pato.
Actually kitu ilifanyika mam ni kuku zilinyeshewa, hizo kuku za kienyeji. So mayai imeganda ndani haitoki. So wacha tunangoja sipigwe pigwe na jua ndio tupe mayai.
Zikikauka kauka nitakushtua akileta.
Haya, asante.
Ah, asante.
Otherwise wachuku wachune chune.
Wako wazima.
Ah, huyu ni customer wangu. Halo.
Habari kabisa.
Mzuri sana, uko mzima? Ah, unataka nikuwekee kani?
Nipe maharagwe kilo 2.
Oh, yellow. Ah, wachana na yellow pins. Chukua hiyo nyayo, nyayo ndio mzuri.
Sawa sawa,
Aya.
Otherwise naweza kukuoshea kioo.
mzuri sana.
Ah, we enda umpimie, enda umpimie, enda umpimie.
Also, na pressure.
Habari ya masiku lakini uko mzima eh?
Niko mzima kabisa.
Pepa harakisha hiyo maharagwe tafadhali. Sasa hiyo nyayo ndio inakuanga mzuri.
Aha.
Si unaona hata ukiangalia kwa kuku kuna kuanga na broiler na kienyeji.
Aha. Yes.
Sasa hii ndio kienyeji ya maharagwe.
Yes.
Sawa sawa,
Yeah.
Asante.
asante.
Asante. Asante sana. Huyu inaonekana ni royal customer.
Babe, jamani, ni nini hizo unamuuliza shua?
Ni sawa tu.
Unataka kumoshea gari kwani tunafanya biashara ngapi hapa?
Hauwezi jua hiyo gari
Lakini wacha nikwambie. Umesikia vile nimemuingiza box achukue hiyo nyayo.
nyayo.
Ati alikuwa anataka yellow beans, yellow beans. Nyayo.
Kitu inaenda kufanyika kwa hiyo gari.
We! Sasa aanze kutafuta kolabo yake na Russia.
Oh.
Watengeze zile poisonous gas.
Alafu unajua hizo gari zinakwamanga kioo kushuka chini.
Wei,
Oh, ikwame halafu ipate ndiye amekula nyayo.
ndo amewachilia.
Utaona tu eulogy cause of death.
We,
Kioo ilikataa kushuka.
nyayo. Pepe, pepe.
Yeah, Pep.
Ndio aka kale kalianguka hii KCSE ya sahi.
Boy, woi, woi, nasikia kaa kuanguka kalianguka.
Mrembo, habari ya leo?
Poa.
Tukuwekee nini?
Sakawa basmati quarter.
Basmati quarter. Pepe, mwekee mchele.
Saba.
Mwekee basmati quarter.
Basmati quarter, so quarter ngapi?
Moja.
Moja.
Oh, quarter, quarter.
Ah, Pepe, wewe na unachukua muda.
Na wacha nimuwekee nini mchele.
Pepe, unajua ndio ule alianguka mtihani.
Yes. Huyo.
Alianguka.
Ah.
Umekaa na njaweka. Kasi tu ni kushinda kwa alianguka vibaya.
Kalianguka. Nasikia hata shule imeaibika kupost results.
Si ndio ile walifukuza headmaster.
Alifukuze wadala wafukuze haka.
Madam, umesema hii ni yako ama ya kuku?
Ni yangu.
Oh, ni yako.
Nishalipa.
Aya. Ah, chukua. Asante.
Congratulations. Ah, mtu usianguke ipo.
Lakini alianguka vibaya.
Usikue nogo. Unajua ni kukua nogo.
Ah, unajua afadhali uanguke lakini hauna kiburi. Unaanguka na uko na kiburi ya kuvaa wig. Uko na kiburi ya kuvaa nguo imekushika.
Imagine. Angeshika masomo vile nguo yake imemshika hivi saa hii angekuwa mbali.
Ongea pole pole.
Angekuwa mbali.
Babe, mimi kuna masubject siwezi kuanguka.
Pepo kuna vitu hata ukiamshwa saa 6 usiku huwezi anguka.
Biology. Biology.
Biology unaanguka aje biology?
Ah. Ai.
Basics. Wanyama, mimea, wadudu.
Ndio hiyo.
What is photosynthesis?
Simbo.
Swali rahisi.
Ah.
What is photosynthesis? Hii ni yeye sasa anauliza ya ukweli Pep. Wewe ndio mwanafunzi, tetea shule index 001. What is photosynthesis?
Hata mimi hiyo nikianguka, what is photosynthesis? Wewe, what is photosynthesis?
Yeah? Yeah?
What is photosynthesis?
Unauliza mwalimu.
Wewe, what is photosynthesis?
Sina marking scheme.
What is photosynthesis?
Lakini kalianguka vibaya. Ha, madam wa photosynthesis.
Alianguka vibaya.
Wacha niende nikupikie lunch. Unajisikia kula nini?
Leo naona ni kama nitakula kamchele na ndengu.
Mchere ndengu. Haya, niwekee grass ndengu na grass mchere.
Kipepo. Sasa hivi unafaa kuwa ushajua kupima hizi vitu.
Ile
Nitashindanga tu nimekuwekea.
sitaki kuleta hasara.
Hasara tulete tu tumalizane na hasara. Unataka mchele gani?
Pishori.
Aya, sawa Pep, hiyo itakuwa na nini kilo 1 ndengu itakuwa 1500.
Mbona unaniambia pay?
Na si unanunua? Customer, tuheshimiane.
Yeah? From Pep to customer.
Wewe si ni customer. Mambo ya ndoa tunawacha nyumbani. Do not mix pressure with business.
Yeah?
Babe, I love you, but I love my business the mostest. Lipa na hii one Equity till number.
Ni sawa. Na utanikumbuka siku moja.
Ni *247#. Na hizi ndio vitu nilikuwa nakuambia.
Vitu gani?
Insufficient funds.
Sasa shida insufficient funds iko wapi?
Na sina pesa.
Ai, uko na pesa, ni wewe hutaki kujua uko na pesa. Equity wameintroduce service mpya inaitwa Boostika.
Boostika.
Wanataka kukuboost. So unaona vile umeingia hapo ikakwambia insufficient funds na bado inakuonyesha limit yako ya Boostika ni ngapi. Limit yako wamekuonyesha ni ngapi?
8000.
8 8,000.
Niko na 8000.
Pepsi stop.
Sio pep, ni mteja huyu. Wewe sasa ni shopkeeper, attendant. Huyu ni customer. So wekea tajiri pale Nyayo. Wekea tajiri hapa Pisori kilo 5 5 5 5. Hii line yeke kilo 5 5.
Babe, sasa si ati juu Equity wamekupea pesa, sasa unataka kuharibu vibaya. Tutumie vizuri tu.
Vile unaniongelesha, I think naweza enda hapa kando. Chu kuna watu wengine wanahitaji hii pesa.
Usie. Haina neno. Mchele yako nina.
Kuna watu wanahitaji Boostika yangu.
Haina, usiwa post, ni post babe.
Sawa sawa, Pep. Kwa sababu nimepustika. Twende nikupost.
Babe, unataka kwenda kunipost? Twende.
Nimepustika. Hata wewe BoostikaNaEquity.
Equity Boostika enables you to complete a transaction even with insufficient funds. Use *247#, Equitel, or Equity Mobile App to complete a transaction whenever you run low on funds when sending money to mobile wallets, sending money to an Equity Bank account or other bank accounts, paying for goods and services through the One Equity till number, or buying airtime. BoostikaNaEquity.